Wiki mbili zilizopita shilingi ya Kenya imekuwa ikidhoofika kwa 1% ikilinganishwa na dola ya Marekani ambayo katika ubadilishanaji wa fedha hii leo iliuza kwa shilingi 85. Hii ikiwa ni kiwango cha chini kabisa tangu Januari 27 na kufikisha udhaifu huo wa shilingi sasa kufikia asilimia 2.2. Kulingana na waziri wa fedha Robinson Githae, kuanguka kwa shilingi ya Kenya kumetokana na kujiondoa kwa wawekezaji ambao huleta fedha za kigeni humu nchini.
The main cause for that little depreciation is the pressure on interest rates, because interest rates are now going down. When interest rates were up, we received a lot of capital from all over.
Kushuka huku kwa thamani ya shilingi ya Kenya sio habari njema kwa Wakenya kwa sababu baadhi ya athari zake ni kupanda kwa bei za mafuta yanayotolewa nje ya Kenya, na usisahau kupanda kwa bei za bidhaa ambazo zinatoka nje, huku sekta mbalimbali kama usafiri, vyakula vikiathiriwa na kuleta mfumuko wa bei. Hussein Mohamed, KTN Leo.